Alia bamwabo sindakhenya khwilana muliloba, mwoyo kwanje Mwami Yesu ukuye, nzitsanga nzitsanga yengo, nzitsanga nzitsanga yengo. Kanisa la African Church of Holy Spirit hatufanyi makumbusho. Yes, ni ukweli. Makumbusho sisi hatuyafanyi. Makumbusho na malindwa. Efwe khukhola malindwa. Unaweza kuifanya hata baada ya miaka 3, hata miaka 10, haya makumbusho utayafanya. Kitu chenye sisi tunafanya nitawaambia leo. Niwaambie? Sisi huwa tunaomboleza. Katika Agano la Kale, watu wa Mungu walipokuwa wanakufa, kuna mwenye alikuwa anaombolezewa siku 30, kuna mwingine siku 40, wengine walikuwa 50. Hata mnakumbuka ni Daudi ama sijui ni Yusufu ama ni nani, Ibrahimu wakaomboleza siku 70. Kwa wake zangu, Shemeki Moses, familia yako kule kwa Shemeki Peter, mkanishikilia mkono kila mara, tumeshirikiana nanyi katika ugonjwa wa dada yenu. Nasema asante, endeleeni na hiyo roho na Mwenyezi Mungu awabariki jinsi alivyo na baraka zake. Mimi naanza hivi. Leo ni siku rasmi, ni siku muhimu katika maisha yetu, kwa sababu hakuna siku ingine kama hii ambaye tutasimama katika kusanyiko la mwenda zake Zippy Josina. Ni siku ya kipekee ambako ameketishwa kulingana na maandiko katika mji wa kungojea kuingia nchi tuliyoahidiwa. Semeni haleluya. Haleluya. Kwa hivyo nataka kuanza hivi, niko na mambo mengi, naomba Mungu anifupishie hayo maneno kwa sababu mwenyewe nimekuwa mdhaifu kwa muda wa siku kadhaa, na hata sikufikiria ya kwamba siku ya leo saa kama hii nitaweza kuwa nimesimama mbele yenu, lakini kwa sababu ya rehema zake Mungu, yeye ni mwema, ni mwaminifu na ni mwenye haki. Semeni haleluya. Haleluya. Nikianza wasifa, inaitwa wasifa ama wasifa, sifa za mke wangu. Nitaanza na wimbo ambaye alikuwa akiimba kila wiki, alikuwa akiimba hii wimbo, tukiimba mpaka watoto wangu wakaijua, tukawa tunaimba pamoja. Nataka niimbe pamoja na nyinyi. Mko tayari? Ni Kiluhya, inaimba hivi: Amatihu kanje handimenya nikachositsa manyi ubeye unzochize amayolokosi ndikombanga ndushe hango mwiloba omwere nangayo mwere. Zippy alikuwa akiimba hiyo wimbo kila wiki katika maisha yake ya hapa duniani, na nikaona nikumbuke tu nikiimba. Naendelea hivi, nilishawaambia ya kwamba kuhusu maisha ya ndoa na Zippy ilikuwa nzuri. Kwa nini niseme hivyo? Katika maisha yetu, nikiangalia kwa historia yangu, nilizaliwa mwezi wa 12. Nikiangalia katika historia ya Zippy, alizaliwa mwezi wa 12, tarehe 12. Katika maisha yetu tuliweza kuunganishwa pamoja katika ndoa ama harusi takatifu tarehe 12 mwezi wa 12.
Katika maisha yetu kufanikiwa, Mungu akatubariki na mtoto wa kwanza mwezi wa 12. Kwa hivyo ikawa ni mwezi uliojaa baraka. Huko nimemaliza. Kurudia kuwakumbusha, Zippy alikuwa msomi, akitoka kwao alikuwa amesoma. Alipokuja tukaendelea kuishi, aliendeleza masomo yake. Akasema utaniendeleza kimasomo. Kwa hivyo nilichukua hatua za kumwendeleza katika masomo. Akitoka kwao alikuwa na certificate, akikuja hapa nikamfikisha kiwango ya diploma. Basi nikaona aendelee kwa sababu tulikuwa tumenuia ya kwamba atasonga mbali aende nchi zingine. Kwa hivyo akaanza masomo ya degree, akawa amesoma, tuna subject, tuna courses 9, alikuwa amesoma kosi 7. Zikawa zimepakia 2 ahitimu kwa kiwango cha degree. Na watoto nao wakawa wametufuata mbio, kaona tusukume watoto kwanza kwa sababu imepakia mwaka mmoja tu, semester 2 atakuwa anafuzu na akigraduate. Na kumbe Mungu naye akasema ya kwamba graduation nzuri ataifanya mbinguni siku ya leo. Semeni haleluya. Haleluya. Hapo nikaamini na ikaenda hivyo. Tukija kwa maisha ya hapa duniani tu kuishi kufanya kazi, ninamsifu sana kwa sababu alikuwa mke mwenye malengo, mke mwenye shapaa, mke mwenye ambaye hana kikeukeu. Akiona neno atakuambia wazi wazi, hakuna siku atakusengenya. Wenye aliwahi kutana nao katika maisha wakikaa pamoja, yale ninayosema mwaweza kushuhudia kwamba ni ukweli. Huko nimemaliza. Kazi ya mikono niliwaambia, ninaikumbuka tena. Tulifanya kazi ya mikono kwa mikono yetu na Mungu akabariki vile anavyosema katika maandiko. Tuliishi kwa kanyumba kengine pale kalikuwa kanaituita kinyumba. Tulikaa ndani, lakini bidii yake ilifanya tukafanikiwa kujenga kale jengo kadogo kako pale kwa mikono yetu. Hatuna ajira, hatujaajiriwa mahali popote, lakini kwa bidii yake alikuwa anakanyaka matofali na mimi tunakanyaka kama wana wa Israeli kule. Imagine. Lakini huyu Mungu naye ni wa ajabu. Anajenga nyumba hii akiimaliza, nikifikiri ataishi pale muda ambao Mungu atampangia, na kumbe miaka yake inafupishwa. Na tukakuja kusema mipango ya Mungu nayo haipangiki, akishapanga huwa amepanga. Basi ikapiti ni salimu amri, ni kubali, amefanya nini? Ameenda. Kwa upande wa huduma ambayo tulifanya pamoja na yeye, Zippy, nakumbuka tumefanya naye kazi kubwa sana ya Mungu. Tumefundisha makanisa tofauti, yeye alikuwa mwalimu, mimi pia. Tulifanya katika makanisa tofauti sana katika nchi ya Kenya, na hata wakati mwingine tukatoka nje ya mipaka ya nchi ya Kenya kufanya kazi ya Mungu kwa makanisa yote. Tulifanya kwa makanisa ya Kikristo, tukafanya katika madhehebu ya Kihindi, tukafanya katika misikiti ya Waislamu. Na kumbuka wakati mmoja tukiwa Isiolo tuliweza kuwa na mjadala mkubwa sana na watu wa dini ya Kiislamu. Walituuliza maswali tukaweza kujibu, na Mungu aliingia ndani yetu akatufanikisha na yale majibu ambayo yalistahili. Mpaka sijui anaitwa shekhi mmoja akasimama akasema, wewe ndugu, leo hii mimi nakupa Qurani hii. Nilipewa Qurani na Waislamu, basi niko na Qurani hapo ya Kiswahili na ya Kiingereza. Kwa hivyo tukienda katika dini yao huwa tunawasomea na tunasoma, tunajadiliana. Kuna wale ambao Mungu tayari ameanza kuleta upande wetu wa Ukristo huko. Semeni haleluya.
Haleluya.
Tuliendelea tukafika katika dini ya Wahindi. Zippy alipendwa sana na Wahindi, aliweza kuhubiri na Wahindi, Mpaka akajifunza Kihindi, tukawa tunaimba naye Kihindi. Siku moja naweza kuwaimbia stanza moja tu yenye alikuwa akiimba Kihindi. Tukiwa katika timu ya Kihindi tulikuwa tunaimba hii wimbo, Yesu yuachae, Yesu yuachae, yuachae mchiko. Hiyo ni Kihindi, inasema oh God is good, oh God is good, oh God is good, God is good to me. Kwa hivyo ilikuwa sasa akisha hitimu masomo aende afanye kazi katika bara la Asia, na ndio nilikuwa namwendeleza kimasomo aende afanye huko. Kumbe Asia ile nilikuwa nikimwendeleza ni kwenda kukaa pamoja na Bwana Yesu. Kweli Mungu ni wa ajabu. Tukitoka huko tuliweza kwenda kwa magereza, mpaka nikumbuke kazi ya mke wangu alifanya katika magereza ya Kenya kwa maaskari. Tumewahi wafundisha, tumewahi hubiri huko. Hata juzi tu mwezi wa 12 tulikuwa tumepata mwaliko kutoka gereza la Kodiaka huko Kisumu. Kwa hivyo tulikuwa tunapanga kuenda huko. Akaniambia, mzee, Mungu akiniwezesha nikiwa mzima, basi tutaenda Kodiaka tuhubirie wafungwa kule. Sasa mimi nimewachia jukumu, nitaendeleza hiyo. Waja aenda kaa pamoja na Bwana Yesu. Lingine lenye nitawakumbusha liliniuma sana. Wengi wanasema mwanze kusahau bibi yako haraka. Wewe wachana hizo fikira, yeye ashaenda. Wacha nawaambia ni vigumu, kama ni wewe sijui. Niache tu nitasahau pole pole, msinipeleke haraka. Simwache tu niende pole pole. Tuende tu pole pole, tukubaliane, si ndio? Pole pole tu. Sawa. Imagine yeye tukiwa naye hapa tulikuwa tunatoa mbegu ya mahindi mpaka watu wa kilimo wakakuja wakatufanyia utafiti, watu wa KARI wakaona mbegu yetu inaweza fanya vizuri, wakachukua korogoro mbili wakaenda wakaipanda. Kidogo walirudi tukawapatia kilo 40 wakapanda. Mwaka jana mwezi wa Disemba walikuja hapa tukaketi pamoja nao na mama katika hiyo nyumba, wakasema ya kwamba sasa mwaka wa 2024 tunawapatia plot hapo Kakamega katika showground, mwende mpande ile mbegu yenu. Wakati wa showground hiyo mbegu iwe tayari imezaa mazao yake. Halafu watu wa ASK, Agriculture Show of Kenya, wataweka muhuri. Wakishaweka muhuri mtakuwa approved kwa sababu KARI imewathibitisha. Sasa nyinyi mtathibitisha na ASK. Mkimaliza KEBS, Kenya Bureau of Standards, itakuja kuwapa chapa. Halafu mkitoa mbegu yenu mtakuwa mnaivuna, halafu wanakuja kuchukua waende waifanyie packing katika zile pakiti za mahindi. Wakatuuliza tutoe jina ambayo mbegu ya mahindi itaitwa. Mke wangu Zipi alipendekeza jina ambalo hiyo mbegu itaitwa na nikalikubali. Hiyo mbegu alisema waje tuiite Mkambuli F1 na ikakubalika. Sasa ilikuwa ni mwaka huu, wakati huu tuwe Kakamega tunapanda hiyo mbegu ili iweze kunufaisha Wakenya, kwa sababu wameifanyia utafiti Bungoma, Mount Elgon, Rift Valley, Kisii na Nyanza, na hiyo mbegu imefaulu. Ameniachia jukumu. Ndio nilikuwa nasema mtu akikufanyia vitu kama hivyo, halafu mtu mwingine anakuja kuambia wewe uko na mafikira nyingi na kuona, anza kusahau haraka mambo ya mke wako. Kaona kweli hiyo ni ngumu kiasi. Namalizia, wacha nimalizie sasa, sitaki kuwachosha. Namalizia hivi. Katika muda wa siku 40, Zipi alikuwa na marafiki wengi sana, walimtembelea kuja kuona kaburi lake. Kuna wale walituma rambi rambi zao Katika hizi tunaita nini, simu za ni rununu ama simu za mkononi? Hii rununu. Nyinyi mnaika tu lugha zingine. Hii ni simu ya mkononi. Wametuma hapa jumbe za pole wakimtakia mama safari njema. Semeni haleluya. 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 Kuna mmoja tu alituma ujumbe mpaka nikaona umenisukuma, umeniwasha sana. Lakini jumbe zimetoka sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya, jumbe zimetoka sehemu mbalimbali za ulimwengu wote. Nikisema kama Wajerumani walisema pole, kama wale watu wa Pakistani, Afghanistan wameniandikia hapa ujumbe ambao nikiusoma uko na uchungu wake, lakini naomba Mungu anitie nguvu. Nawaambia kwamba Zippy alikuwa na marafiki, watu kutoka nchi ya mbali. Mfano niseme, nitalisema tu, wanakuja kulitazama kaburi lake, wakatoka nchi ya Canada mpaka hapa, kutoka Hungary wanakuja tu kuona kaburi la Zippy mpendwa wangu. Nasema Zippy, kama hata wazungu wanakutembelea na umekufa, na si uende ukae mbinguni salama salamini. Haleluya. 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 La mwisho nikimalizia, watu wengi wanasema sisi tunakuwa na makumbusho, tunafanya makumbusho.
Hapana, sisi hatufanye makumbusho.
Basi waje niwaambie wapendwa, sisi hatuna makumbusho. Sisi kanisa la African Church of Holy Spirit hatufanyi makumbusho. Yes, ni ukweli. Makumbusho sisi hatuyafanyi. Makumbusho na malindwa. Efwe khukhola malindwa. Unaweza kuifanya hata baada ya miaka 3, hata miaka 10, haya makumbusho utayafanya. Kitu chenye sisi tunafanya nitawaambia leo. Niwaambie. Sisi huwa tunaomboleza. Katika Agano la Kale, watu wa Mungu walipokuwa wanakufa, kuna mwenye alikuwa anaombolezewa siku 30, kuna mwingine siku 40, wengine walikuwa 50. Hata mnakumbuka ni Daudi ama sijui ni Yusufu ama ni nani, Ibrahimu akaomboleza siku 70.
Yakobo.
Yakobo akaombolezewa siku ngapi? 70. Isipokuwa walipokuwa wanakufa walikuwa wanazikwa tu siku hiyo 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 hiyo. Hata katika Agano Jipya mtu akifa inatakana azikwe tu siku hiyo hiyo. Hayo ni maandiko. Msiseme nimekuwa Muislamu. Hivyo ndio Biblia inasema. Ukifa unazikwa siku hiyo. Yesu alikufa akazikwa siku hiyo. Lazaro akakufa akazikwa siku hiyo. Anania akakufa akazikwa siku hiyo. Safira akakufa akazikwa siku hiyo hiyo hiyo. Akina Petro siku hiyo hiyo hiyo. Stefano akauawa na kuzikwa siku hiyo hiyo. Hii mambo ya kuketisha watu hii kuleta karama nyingi. Kwa hivyo sisi nimekuja kwa lengo la kusema hatuna makumbusho. Sisi tunaomboleza mtu wetu akifa, tunaomboleza siku 40. Kwa nini? Yesu wakati alikuwa amekufa, wanafunzi wake waliomboleza siku ngapi? Na siku ya 40 Yesu alikuja kwao akaona ni wadhaifu sana. Akawaambia hawa sasa endeni Yerusalemu mkavikwe nini? Nguvu. Ndio sababu sisi tukiwa hapo watu wengine wameniuliza kwa nini huendi kanisa? Yaani utakaa tu hivi. Nikasema ningali naomboleza kwa sababu sisi wa Kristo tunaomboleza siku ngapi? 40. Siku 40 zikiisha, sasa nitatolewa hapa niende kanisani nikatiwe nini? Nguvu kama wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo mtu akiwauliza mnafanya makumbusho, mwambieni sisi hatuna nini? Tunafanya siku 40. Haleluya. Haleluya. Awena ndakhere kutsia mbwekitsi khandi. Nitaifanya kwa sababu tulikuwa tunafanya na mama. La mwisho hata haiwezi kuisha. Mama alikuwa mwalimu katika shule, katika makanisa, na alikuwa anafunza somo la guiding and counseling.
Biblical Guiding and Counseling. Sasa kitu chenye alikuwa ameacha ndio hii. Mimi na yeye tulikuwa tunaandika kitabu na tayari tumeshaandika kitabu, tumeandika vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni cha Sunday School. Tumeandika kitabu cha pili cha teenagers. Tumeandika kitabu cha tatu cha youths, wanarika. Hizi vitabu zote ziko pale kwa nyumba. Tumekuwa tukiandika na mama usiku, mchana, tukiwa na nafasi yetu. Sasa nilikuwa nimepakia kuanza kuipeleka kwa chapa. Siku moja mtaiona ikishapikwa chapa, msishangaa alikuwa amekufa na anaandikaje kitabu. Ameandika akiwa hai. Kwa hivyo naomba kwamba hiyo legacy yake nitaiendeleza ya kumalizia kuandika kitabu ya tulifanya naye. Hapo nimekosa tena. Naenda kuketi. Nikienda kuketi, naomba ya kwamba Mungu ameniachia watoto. Mmeona watoto wangu? Naomba Mungu anipe maarifa na heki. Mnaonaje, ni watu wa kuendea hivi hivi kweli? Hey. Mkamburi, wewe uko na shida bwana. Naona hawa watu wenye umeachiwa hawa. Mungu akuja anisaidie bwana. Tulikuwa tunasaidiana na mama. Lakini naomba Mungu anisaidie kulea hawa watoto. Ukitaka kufikiria kitu, walishafikiria mbele yako. Unaona? Kwa hivyo nafurahia sana, tutakuwa tuna reason nao pamoja, tukichenga mawazo yetu pamoja. Kwa sababu mama akituacha alikuwa ametuunganisha, tunakuwa na maombi ya pamoja na watoto wangu. Kwa hivyo nawaambia watoto tuendelee kushirikiana na kuomba pamoja kila siku tunapokuwa pamoja. Baada ya chakula cha jioni, labda mnaenda kupumzika ili Mungu azidi kuwabariki katika maisha yenu. Nawaambia watoto wangu ya kwamba yale mama angewafanyia ameniacha mimi, nitajaribu, si katika uwezo wangu, ni katika uwezo wake Mwenyezi Mungu anitie nguvu ili niwafikishe mahali ambako mama alitaka mfike. Na maombi yangu ni kwamba hii safari ni ngumu, mimi peke yangu siiwezi. Kwa hivyo ninaomba wewe Yesu unishike mkono jinsi Joshua alivyokuambia, siendi hii safari usipoenda na mimi. Mungu akijua ya kwamba hii safari itakuja kuwa ngumu, hey, itakuwa tofauti sana. Tumeona watu wengine wamechukua tu tiketi wakiwa hapa. Hawakuwa wanajua kwamba wanachukua permit zao. Wengine washachukua tu wakiwa hapa. Hapa hapa leo tu watu wamechukua. Na sitaki kuambia ni nani. Kama Zibi alichukua tiketi yake tukiwa katika siku 40 ama mwisho wa maombolezo ya ndugu yake alikuwa anaitwa Peter Shitanda. Hiyo siku wakati nguvu za Roho zilishuka kabisa, watu wakazunguka pale. Mimi ni mwandishi wa mambo ya kiroho na kanisa. Nikapata ripoti hizo zilikuwa zinamwekea sahihi mtu anaitwa Zipi. Nikiandika mkono mpaka nikaona mkono wangu unashutuka kidogo. Yani naandika wangu kumbe anaenda. Kwa hivyo tukiwa hapa msiogope kuja kuimba, msiogope kufanya mapenzi ya Mungu. Sisi ni wasafiri. Hata hapa kuna wale ambao wamepikiwa chapa tayari. Umeona? Kama wawili watatu hivi, si ndio? Leo hii. Leo mimi nasema ukweli, hiyo mimi sichanganyi, si ni mambo ya Mungu. Leo hii kuna wale ambao tayari Mungu amesha. Sasa ukitoka hapa kitu utafanya, kumbuka ukiwa katika mwisho wa maombolezo ya Zipi, Mungu alisema permit zimetolewa. Na wamama mlikuwa pale kwa nyumba, nikawaambia zimetolewa permit ngapi? Hiyo haitafutika. Permit 9 watu wanaenda. Kwa hivyo Anza kujiuliza ni mimi ama ni nani? Kwa hiyo nasema nini? Anza kujilinda, kujitayarisha. Ukiona cha mwenzako kinanyolewa, tia chako maji. Zipi ashanyolewa ameenda, hata kufa tena. Yeye ameenda kukaa pamoja na Bwana Yesu. Sasa ni wewe na mimi. Lakini ni watu wangapi? 9 kwanza. Nao ni mfululizo tu. Haleluya. Haleluya. Ah, haleluya. Haleluya. Nataka mnisaidie wimbo niende niketi. Wimbo ya mama tuimbia mwisho mwisho kabisa. Nisaidie tuende tuketi. Mali kulwana.
Kulwani budinyu, mali kulwana lisubira lyanje. Lishitaji na baba wanje, zizanga zizanga ingo.
Turudie ya kwanza, mali kulwana.
Kulwani budinyu, mali kulwana evangelio mwami, mali kulinda lisubira lyanje, zizanga zizanga ingo. Zizanga zizanga ingo. Zizanga zizanga ingo. Mbishiri taji na baba wanje, zizanga zizanga ingo.
Mali kunyakula
Zinene, mali zizanga zizanga ingo. Zizanga zizanga ingo. Zizanga zizanga ingo. Bishiri taji na baba wanje, zizanga zizanga ingo.
Mali kunyakula timbilo tinene.
Mali
Tuimbe.
Zizanga zizanga ingo. Zizanga zizanga
ingo.
Bishiri taji na baba wanje, zizanga zizanga ingo.
Khali abamwabo
Malira
sindakenya kwirana muliloba mwoyo kwanje Mwami Yesu kuye nzizanga nzizanga yengo.
Zizanga